Na kuyaongea. Hii si kwa tajiri ama masikini, ni kwa watu wote, muda wote. Mboni Show. Yeah. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaelimisha. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaburudisha. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Ni show ya jamii nzima.
Mboni Talk Show.
Karibuni katika The Mboni Show. Kama kawaida tukiwa ni ule mwendelezo. Hivi jamani, mwaka mpya hivi nilisema hata ya mwaka mpya umeanza, Mungu wangu. Hivi nimesema kitu chochote kuhusu mwaka mpya? Heri ya mwaka mpya. Yes, we are back The Mboni Show kama kawaida. Unajua The Mboni Show ndio habari ya mjini. Wenyewe wanakuambia unajua sasa. Tumeanza mwaka vizuri, tunamshukuru Mungu. Napenda pia kusema thank you all for your support, especially fans wangu, nawapenda kupita kiasi, yani na audience yangu ndio kila kitu. Unajua The Mboni Show bila audience haijakamilika. Kwa hiyo kila siku nasema audience ni party ya show ya Mboni Show. Kwa hiyo nyinyi mkiwa huko mitaani msiseme tu ile The Mboni Show, sema ile Mboni Show ya kwetu sote. Hebu basi jipigeni makofi. Basi tusipoteze muda, kama kawaida tuna wageni. Naona leo seti yangu imekamilika, nadhani nitakuwa na wageni watatu na mimi mwenyewe nitakuwa wanne. Nataka kujua ni wakina nani? Mimi sitaki kukwambia, subiri basi tuone tutakuwa na kina nani on set. Audience yangu, maswali. Yani maswali ndio wakati wenu, ndio mpango mzima, umeelewa? Basi naomba tuwakaribishe wageni wetu on set. Karibuni wageni wangu on set. Karibu. Yes. Jamani nimesahau, kumbe unajua ukiwa na president inabidi ubehave. Mheshimiwa Rais. Jamani tunajua kuna marais wa aina nyingi. Kila siku nakwambia. Mimi mwenyewe rais, si nijipe cheo, rais wa nini? Hebu Steve nichagulie mimi rais wa nini?
Wa show, talk show.
Basi na mimi nishateuliwa kuwa rais wa Talk Show Tanzania au Afrika Tanzania. Yeah, mimi ni rais wa Talk Show Tanzania nikiwa na rais mwenzangu wa
Bongo Movie.
Karibuni sana, nisiwachoshe, karibuni tukae. Mambo vipi? Mbona sauti president hapo? Mambo vipi? Napenda sana kusema karibuni katika The Mboni Show nikiwa na katoto Kalulu. Mimi napenda kukaita katoto kwa sababu kwanza ukikaangalia kaswiti, mashallah. Mambo mzima, umependeza.
Poa. Mzima. Asante.
Naona bonge la tattoo. Imeandikwaje?
Only God can judge me.
Why only God can judge me. Yani why did you come up na hiyo tattoo?
I think he's the only person who can judge me, and ndio maana nikaamua kuichora.
Kwa hiyo watu wanakujudge wewe tofauti.
Of course, mimi kama binadamu wapo ambao wananijudge tofauti, wapo ambao hawanijudge tofauti, lakini at the end of the day both of them mimi haijalishi, lakini the only person ambaye I know he can judge me is only God. That's why nikaamua kuchora.
Okay.
Kama mtu mwingine ambaye anaweza akaandika jina lake la mama yake, mimi nimeamua kuandika hivyo.
Kuna kitu gani ambacho unahisi watu wanakujudge wewe tofauti? Kwa sababu unajua mpaka kuandika kitu kama hicho kuna kitu ambacho kitakuwa kimekugusa, labda mtu anakuwa anasema ushasikia vitu vingi hivi na hivi ukasema ngoja niwakomeshe kwa hili tattoo.
Actually, labda nikurekebishe tu, sijamkomesha mtu yoyote, nimechora kwa mapenzi yangu kama mtu mwingine anavyotoboa hereni, unajua, so anavaa hereni kwa kuomesha watu. Ule ni urembo ambao anapenda kuutumia.
Kwa tattoo wewe ni part ya urembo.
Kwa hiyo tattoo imetokea kuwa part ya urembo wangu.
Okay, that's very good.
Yeah.
Jamani, karibuni katika The Mboni Show nikiwa na wageni wawili, najua ni watu ambao tunawajua, lakini na mtu hapa naye. Kwanza naomba nikwambie kaka, umependeza mno. Yaani mimi hilo koti lako mimi siwezi kuvaa.
Asante sana, la kutosha kabisa.
Basi naomba ukitoka backstage uniachie.
Kabisa nitakuachia.
Naomba ujitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu, ukiwa na audience yangu na yule ambaye anakuangalia sasa hivi, wewe ni nani na unatokea wapi?
Mimi ni Evans Steven, Ni meneja masoko wa kampuni mpya na kubwa sana ya kusambaza na kuandaa filamu Tanzania.
Inaitwaje? Haina jina hiyo kampuni?
Inaitwa Point Promotions Limited.
Okay.
Yeah.
Eti meneja masoko alafu anashindwa kuimarket kampuni yake. Mimi nashindwa kuelewa jamani.
He was going there, umemdakia.
Yeah, amedakia umeona eh?
Alikuwa akishamaliza.
Yuko anamalizia huko.
Usitaki kumtetea. Ehe.
Yeah.
Kazi ya Proin ni kitu gani?
Point Promotion sisi tunafanya distribution ya movies, pia tunafanya production ya movies, pia tunafanya management ya wasanii.
Okay, kwa hiyo nyinyi mnafanya management.
Yeah.
Sijui nikuache kidogo, ngoja niendelee na wewe.
Yes.
Why? Okay, mimi naweza nikaa najua sana. Naomba nikuulize kama sasa hivi nyinyi mna wa manage nani na nani?
Kwa sasa hivi kwa mfano tuko na Lulu, tuna manage kazi zake na yeye pia Steve pia ni ambassador wetu, pia tuna manage kazi zake pia.
Why Lulu na Steve Nyerere na isiwe labda JB, Wolper, Aunty Ezekiel au yani kuna so many
Milango iko wazi, yoyote ambaye ana nini, ana kazi yake anaweza akaleta tukaimanage, lakini as long as akimeet standard zetu na akimeet zile indicator ambazo sisi tunazitaka. Ya, kwa hiyo tunaangalia kama akija mtu yoyote anaruhusiwa kunini kuleta kazi yake.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Akileta tutakaa chini tutaangalia kama ana qualify then tuna sign deal, tunaanza kufanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Why mmeamua kwenda kwenye movie na isiwe Bongo Flava au nyimbo za Injili au taarab? Why Bongo Movie?
Cha kwanza kikubwa sisi tuliona kwamba wasanii wa filamu ni watu ambao wanajitahidi sana, lakini walikuwa hawana mtu ambaye anaweza akawasaidia. Walikuwa wanajitahidi sana na ukweli for sure wanafanya kazi nzuri sana, ila walikuwa hakuna mtu wa kuwasaidia, hakuna mtu wa kuwa manage pia. Kwa hiyo sisi tukasema ni bora tuingie pale, kwa sababu ni vijana ambao wanatafuta maisha, ni bora tuingie pale tuwasaidie ili tuweze kusukuma gurudumu la maisha mbele. Pia kitu kingine kama unavyojua filamu ni kwa kizungu wanasema edutainment, inatoa education pia inaleta entertainment. Kwa hiyo tukasema ni bora tufanye kitu kizuri na hawa vijana ambao wamejitolea kufanya hivyo, tufanye nao kazi ili tuweze kuielimisha jamii, vile vile tuweze kuiburudisha. Sasa tukasema tuingie huko. Yeah.
Resida, kwanza hongera sana kakaangu.
Asante.
Unajua kila mtu ana mtu wake. Mi Steve ni mtu wangu, nadiriki kusema, au sio wewe mtu wangu?
Mtu wangu sasa.
Steve mi ni kakaangu, Steve mshikaji wangu sana. Steve nadhani ni mtu ambaye hakunikatisha tamaa wakati naanza show. Imagine hiyo tunazungumzia miaka 2.5 iliyopita. Steve aliniambia, Mboni unaweza, wanawake wenzako hawakukubali. Kwa nini uliamua kuniambia wanawake wenzangu hawanikubali?
Daima mnapokuwa mmekaa wanawake wengi, na hii sio kwa ajili ya wanawake tu, hata mkusanyiko wa watu wengi, kuna maoni tofauti. Ndio anavyosema kwa mfano Lulu hapa, kuna watu wanajaji vitu vingine tofauti. Umeshanielewa? Sasa kila mtu anajaji yeye anavyoweza. Kwa hiyo sisi kama rafiki, kama ndugu zako wa karibu, tunajaji kwamba wewe unaweza kufanya kitu fulani.
Thank you.
Hatujaji mapungufu yako.
Thank you so much kaka. Okay, naomba nikuulize nini maana ya uongozi wako?
Maana uongozi wangu kwamba mimi nimekuwa mwenyekiti wa klabu ya Bongo Movie ambayo imesheheni karibia watu 400 katika klabu yetu pale, na nawaongoza wasanii wakubwa wenzangu wamenichagua juzi. Ni kwamba klabu yetu tulisema kwamba tuungane kwa ajili ya kwanza haki zetu, pili tuungane kuhakikisha gurudumu hili la sanaa linafika pale ambapo tunapahitaji. Nani anaweza akapasemea? Juzi wamedhahirisha na wamewadhihirishia Watanzania kwamba ni Steve Nyerere anaweza akawasemea, anatakiwa awe kiongozi wao.
Hongera kwa hiyo.
Huyo ndo Steve. Utaifanyia nini Bongo Movie na utaipeleka wapi Bongo Movie?
Cha kwanza kabisa ambacho nimeanza na Bongo Movie ni vitu vyangu vinne ambavyo nimewaambia. Kwanza kabisa lazima msanii mwenyewe wa Bongo Movie ajitambue yeye nani, yeye ana nafasi gani kwenye jamii.
Okay.
Umeshanielewa?
Okay.
Hawezi kutoka mtu tu huko akaja kujitambua we nani, lakini we mwenyewe kama utajitambua, hilo la kwanza. Lakini la pili, nimelishughulikia swala la pirates. Nitakaa chini na serikali kwa sababu sasa hivi pirates imekuwa ndio imeua mziki wa dance, ndio imeua Bongo Flava.
Pirates, mtu tu anatoka ana kompyuta anaandika bila uoga kwamba na rekodi hapa na kusanya nyimbo movie zote kwa shilingi 3,000. Ana kompyuta yake kaweka uani na watu wanaenda. Sasa ile huwezi kuuza movie na serikali haijawahi kumfokea na hakuna sheria iliyopangwa ya kusema kwamba hii adhabu hii ukionekana umefanya hivi adhabu yake ni kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nitakaa na serikali, nitakaa nao na nimeshaanza kukaa na kumwomba mwanasheria mkuu wa serikali kwa jinsi gani tuanze sasa ipitishwe aidha katika bunge la katiba, ipitishwe sheria mama ambayo itaweza kuwazuia hawa, itawafanya waogope.
Wow.
Hatukatai Mboni, pirates ipo dunia nzima, lakini mbona ya wenzetu ina faida kwa msanii, kwa nini ya Tanzania iwe kero? Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika uongozi wangu nimesema kwamba maudhui ya filamu zenyewe, mtu filamu inaonyesha kabisa kwamba unatakiwa uvae kwa heshima. Sisi wasanii wetu wengi wa kike, mtu anavaa, mtu anakaa na mama yake na baba yake na familia, lakini akitokeza msanii yule, we mwenyewe unawahi kuizima ile TV, unajifanya kama kuna waya umeharibika, kitu ambacho hakiwezekani. Hatuwezi kupiga hatua kwa hivyo. Kwa maana tufanyaje? Hebu tuangalie script inataka nini. Script imesema vaa baibui, vaa. Wewe utapata tu mwanaume kama unataka kuact ili upate mwanaume, hata kwa hilo baibui lako tu macho yataona.
Hivi kuna watu wanaact wanataka wanaume.
Of course kuna watu wapo wamekuja pale kwa ajili ya kuuza. Ndio maana watu, kuna wanawake wengine wanasema nimeenda kuuza sura. Ile sio sehemu ya kuuza sura. Lazima unapofanya kazi yako kama hii, lazima uiheshimu na kuipa thamani. Ndio wewe hapo utaona unapopiga hatua.
Najua.
Hatua.
Umeshania. Lakini mwisho kabisa nitakaa na hao wasambazaji, nimesema malipo tunayoyatengeneza ya movie zetu na malipo tunayopata ni vitu viwili tofauti.
Ngoja niende kwa Lulu. Hivi Lulu, una miaka mingapi sasa hivi?
18.
Yaani wewe una miaka 18, mzuri namna hiyo. Mungu akujalie ufikishe mpaka miaka 88 una uzuri wako.
Amina, inshallah.
Why Foolish Age? Unadhani kuwa imeeleweka ile Foolish Age?
Kwa mapokeo ambayo imepata, nina matumaini makubwa imeeleweka. Kwa ajili niko katika mitandao ya kijamii, sina connection kubwa sana ya kukutana labda na mafano wangu live, lakini natumia muda wangu mwingi ninapokuwa na muda wa ziada kuwa busy katika mitandao ya kijamii ili kujua huyu anasema nini, huyu anachangia nini katika nini, na maoni mengi ambayo nimekuwa nimepata inaonekana kuwa imeeleweka. Pia hata kuna baadhi ya vyombo vya habari kama magazeti yamekuwa yakiripoti kupenda maudhui ya ile movie, na actually nahisi imeeleweka.
Okay. Hebu niambie story behind ya Foolish Age. Kwa maana nani mwandishi wa ile story hiyo na ilikuwaje hiyo idea ikaja?
Okay.
Ni wewe mwenyewe au
Story behind Foolish Age, kuna character alicheza kama character ya kiume katika ile movie, alitumia jina la Kelvin, lakini jina lake halisi ni Mandela Nicholas. Actually idea ilikuwa ni ya kwake. Ni mtu ambaye alikuwa yani ananiona tu na alikuwa na admire kufanya kazi na mimi. Yani mtu ambaye alikuwa na wish siku moja nifanye kazi na Lulu. Sasa nitampataje? Akanitafuta akaniambia, "Lulu, najua we tayari uko hapo, lakini mimi nina kipaji hichi. Me, I have a story na the way I see this story it goes with you. Naomba nikupe historia yangu." Sawa. Kwa alivyonielezea nikaangalia. Sasa unajua wazo likutana na wazo, eh. Kwa alivyonielezea still nikaona yeye ni ameleta idea, lakini still he can play part katika ile movie pia.
katika ile
Kwa hiyo after that mwandishi alikuwa Aliakuti ndo ameandika story, ndo tukashoot movie. So it was just like that.
Okay. Naona Zif ulifanikiwa kupata award, si ndio?
Ndio.
Ya best actress wa of the year.
Actress of the year Tanzania.
Ni Tanzania eh?
Yeah. Swahili movie industry.
Swahili movie. Ilikuwaje? Ulijisikiaje? Na wewe umeona kweli ulikuwa unastahili, hakuna mtu mwingine ambaye labda ulikuwa unaona ana deserve more than wewe?
Kiukweli nilijisikia vizuri sana. Pengine yupo labda ambaye angestahili, siwezi kusemea hivyo sana kwa ajili sijui wao walikuwa wanaangalia nini mpaka wakafikia kunichagua, lakini kiukweli kwangu mimi ilikuwa ni faraja kwa ajili Mboni, we all know Lulu ameanza kuact akiwa mdogo with 5 years. Nimekuja kupata award when I'm 18, so that shows kwamba watu Wamemuelewa tokea alipotoka na wanaendelea kunielewa, na pengine sasa hivi wameanza kunielewa zaidi, ndio maana hata vitu kama awards vinaanza kuja. Kwa hiyo ilikuwa ni motisha kwangu, afu na imenifanya kama nizidi kuwa na nguvu ya kuendelea, nizikusanye nyingi nyingi, nikusanye ya Kenya, ya Uganda, ya Ghana, ya Nigeria. Inshallah hata Hollywood tunaweza tukapata.
Yeah, why not? Why not? Tunaweza. Nani tishio kwako Tanzania kwenye movie?
Siwezi nikasema kuwa ninatishio kwa ajili na kitu kimoja. Mimi always sijilinganishagi na mtu yoyote. Sawa. Hata katika maisha ya kawaida sipendagi kumlinganisha mtu na mtu. Mimi ninaamini Lulu ana testi yake, mwingine atakaye kuwepo ana testi yake. Sina tishio ananitishia, ila labda pengine wapo ambao ninapenda kazi zao, ninapenda wanavyofanya, lakini kwa tishio ninaamini kwamba kazi yake ni kazi yake, na when nikifanya kazi yangu ni kazi yangu.